Kwanza naomba ni declare interest kuwa na mimi ni mchimbaji ambaye mpaka leo bado sijafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitompongeza Mheshimiwa Rais kwa mpango wake wa kuzuia makinikia kupeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ni nchi ya nne kwa uzalishaji wa dhahabu nyingi katika bara la Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo hivyo Tanzania ni nchi ya 16 katika uzalishaji wa dhahabu duniani tukitanguliwa na China, Australia na Russia. Sasa hapa utaona uwiano katika nchi orodha matajiri wa uzalishaji wa mali tupo, lakini mafanikio ya serikali na wananchi yako chini. Kwa hiyo hapa nimeiona dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuliona swala la kujenga ukuta katika mgodi wa Mererani, kwa sababu haya ni madini adimu katika dunia hii, yanatoka Tanzania tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, acha ya hivyo, Tanzania pia ni nchi ya nne kwa uzalishaji wa gesi katika bara la Afrika na pia ni nchi ya 22 katika dunia katika uzalishaji wa gesi. Sasa hapo ndo tunapoona kizungumkuti dhamira ya Mheshimiwa Rais. Nimpongeze Mheshimiwa Spika naye kwa kuiona kuwa swala la gesi ni muhimu, kwa sababu nchi matajiri duniani ndo zinaongoza katika utoaji wa gesi, utoaji wa madini aina mbalimbali. Katika orodha ya nchi maskini duniani Tanzania ni ya 25 toka mwisho, tukifuatiwa na tukianza na Central Africa, Congo na Malawi. Sasa kimadini nchi yetu ipo juu, vinara katika kutoa madini, lakini katika nchi maskini na kwenyewe tupo juu. Ndio tunaona kuwa Mheshimiwa Rais ana dhamira nzuri ya nchi yetu, na afanye pia rishafo katika Wizara ya Nishati na Madini, kwa sababu wafanyakazi watendaji wa wizara ndio waliopelekea nchi hii kufika hapa leo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naibu na manaibu wako waziri, tunajua mnafanya kazi vizuri, lakini ninawapa angalizo, watendaji wa wizara zenu ni wapijaji. Nilishaongea hapa tangu mwanzo, kuweni nao makini, hasa wanasheria. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili naomba nije kwenye mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro na wilaya zake za Ulanga, Malinyi, Kilosa, Mvomero, Morogoro vijijini, Matombo ni wilaya matajiri. Tunatoa dhahabu, tena dhahabu zake sio kama za Wasukuma kule, dhahabu zetu sisi ni 98%. Tunatoa ruby, tunatoa graphite, tunatoa copper, tunatoa uranium. Kwa hiyo mkoa wetu ni matajiri kweli kweli. Kwa hiyo tunatoa angalizo kwa serikali, hasa wizara. Kuna watumishi wa Wizara ya Madini wamehodhi maeneo makubwa kwa kutumia majina mengine. Kwa hiyo anapotokea mtu anapotaka kuchimba, unasikia eneo hili tayari lina mtu, kumbe mtu mwenyewe ni mfanyakazi wa Wizara ya Madini. Kwa hiyo tunaomba uangalie, ufuatilie leseni zote ambazo ziko mkoa wa Morogoro, ufuatilie kwa undani, zinachimbwa ama la, wamiliki halisi ni watu gani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nije sasa Ulanga. Jimbo langu la Ulanga miaka ya 90 kuna kijiji kimoja kinaitwa Lukande. Kilikuwa kinajulikana Thailand. Yaani Thailand walikuwa wanaijua Lukande kuliko Dar es Salaam. Lakini kijiji hiko mpaka leo hii kimechimbwa madini, yameachwa mashimo tu, hawajanufaika lolote. Sasa hivi chini ya uongozi wao wa mbunge wao kijana Machachari, na hakikisha hamna wizi wowote wa madini utakaofanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu lina makampuni makubwa ya uchimbaji mawili, Tanzgraphite na Maenge Resource, uchimbaji wa graphite. Maenge Resource ndo tumeitambulisha juzi, inaanza mchakato wa kutaka kuongea na wananchi ili kuwahamisha, kufanya malipo. Tanzgraphite ina miaka 6 lakini bado ina ubabaishaji. Wamefanya uthamini wa mali za wananchi mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Leo hii wanataka kuja kuanza kulipa. Sheria inamtaka ukishafanya uthamini miezi 6 ina expire, lakini wao imepita mwaka mmoja na mwezi mmoja wanataka kulipa. Wanataka kulipa kwa mkataba upi wakati tayari ile tathmini imesha expire? Mheshimiwa Waziri, naomba uje na majibu. Nimewaambia wao wenyewe kuwa uthamini unatakiwa ufanye upya. Manake tukiongea sisi wabunge wanasema wameongea wanasiasa. Tafadhali naomba tusidharauliane kwenye kazi. Wafanye kazi yao na mimi kama mbunge niwatetee wananchi wangu. Na hakikisha hakuna mwekezaji atakayewekeza kwa kukiuka sheria. Na hakikishia wananchi wangu wa Ulanga na wananchi wa Epanko walale usingizi mzuri. Hakuna uwekezaji mpaka wananchi wote wamelipwa haki yao inayostahili kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ombi lingine la wananchi wa Ulanga. Tunaiomba ofisi ya madini ifunguliwe katika wilaya ya Ulanga kwa sababu tuna madini mengi lakini hakuna afisa madini ambaye anaishi huko huko. Pia wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Waziri, tumeshaongea sana kuhusu wachimbaji wadogo wadogo hasa wa gemstone, nikiwemo na mimi ambaye mpaka leo hii sijanufaika. Madini uchimbaji wake ni kama kamari, lakini serikali unapochimba haiangalii umewekeza shilingi ngapi na umepata kiasi gani. Kwa mfano, nimechimba miaka miwili, nimetumia milioni 100, siku napata jiwe la milioni 20, serikali inataka kodi hapo hapo, haijui mimi nimewekezaje. Ndio maana tunawaambia mtoe semina, yani muwekeze kwa wachimbaji wadogo wadogo, mtoe semina, muwe nao karibu, mtajua matatizo gani wanayapata. Sasa wewe hujui mtu amewekeza kiasi gani, hujui amepata kiasi gani, unaenda kumdai kodi. Kwa mfumo huo hamtopata kodi kabisa. Ndio maana leo hii Mererani mmejenga ukuta sawa, lakini wale wachimbaji wadogo wadogo wanawapiga chenga. Cha msingi ni kuwafanya marafiki. Mkishawafanya marafiki inakuwa rahisi hata wao kujitolea kutoa kodi kwenu, kwa sababu wanakuwa tayari mmeshawajengea mazingira ya ukaribu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine nataka kuongelea swala la kujenga ule mtambo wa kuchenjua dhahabu. Serikali ituambie sasa ni lini mtambo huo utakuwa tayari, kwa sababu tunajua dhahabu bado kabisa haijachimbwa Tanzania.
Muda umekwisha mheshimiwa. Muda.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa.